Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana Jumanne ya Julai 26, taarifa kubwa ya kiburudani kwa nchini Marekani ilikuwa ikimuhusu mwanadada aitwaye Portia Odufuwa mwenye umri wa miaka 37 ambaye ilitaarifiwa kwamba siku ya Jumatatu alirusha risasi ovyo katika airport ya huko Dallas itwayo Dallas Love Field Airport, na kwa hicho kitendo ambacho alikifanya akawa anatamka maneno makali kwa kuwatishia kwamba anataka kuilipua airport hiyo, na hivyo kupelekea maofisa usalama kumjeruhi kwa risasi na kuwaishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Na katika ripoti ambazo zilitoka kumhusisha mwanadada huyu, yani matukio ya kihalifu ambayo alikuwa amehusishwa nayo mpaka kutiwa hatiani mara kadhaa, ilitajwa kwamba huwa anasumbuliwa na matatizo ya kiakili, yani mental illness, na sio hivyo tu, alikuwa amekwisha kuhusika kwenye matukio makubwa ya kihalifu kama uvamizi wa benki na hata uchomaji wa vitu vya watu, yani samani za watu. Na kitu kingine kikubwa ambacho kilichukua nafasi ni baada ya mwanadada huyu Odufuwa kumhusisha Chris Brown kwa kudai kwamba ni mume wake pale ambapo maafisa wa usalama walikuwa wakimtafuta kwa ajili ya kumtia nguvuni, na kisha akawa anapatia address ya sehemu ambayo anaishi Chris Brown, na akawa anadai ya kuwa wanaishi pamoja, yani yeye ni mke wa Chris Brown. Sasa kutokana na hizi taarifa kuweza kuchukua nafasi pakubwa sana, Chris Brown kupitia kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story ameamua kureact juu ya taarifa hii kuhusishwa na mrembo huyu ama mwanadada huyu mwenye umri wa miaka 37 kudai kwamba ni mke wake, na aliweka video hii akisikika anasema hivi: sijui ni nini ambacho kinahusiana na muziki wangu. Huyu ni mtu ambaye ananishangaza sana. Tatizo la akili sio jambo la mzaha, na hii imedaiwa kwamba ni kama amereflect juu ya kile ambacho kimetajwa kuwa mhalifu huyu ambaye kwa sasa bado anapatiwa matibabu ilibainika tangu mwanzo kutokana na makosa ambayo alikuwa akitiwa nguvuni ya kwamba ana matatizo ya kiakili. Msikie hiki ambacho anakisema msanii huyu Chris Brown ambaye kwa sasa anahusu pamoja na tour yake tour One of Them One Tour ambayo yupo pamoja na Lil Baby, na ni sehemu pia ya kuipush albamu yake ya Breezy. Hii hapa ni SNS Manager.
Hey, man, I don't know what's in my music, but we got some of the crazy. I got some of the craziest stalkers in the world, man. Hey, man, hey, mental health is not something to play with, man. We looking out for y'all.